Acha Aleko akae kwa sababu acha keti keti basi keti.
Kaa hapo ngoje pasta bana.
Aleko please bro, acha kulia. Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you, thank you once again kwa ile support, advice na kila kitu ambacho mnatuambia ambayo tuseme ya kwamba inatujenga. So ladies and gentlemen, tuna mpango wa kwenda Mombasa. Tulikuwa tuende kesho ambayo ni Wednesday. Kesho ni Wednesday bro, si ndio?
Lakini kuna maandamano.
Kesho ni Wednesday. So kuna maandamano, hatutaweza kwenda Mombasa. So tutangoja baada ya Wednesday, that is Thursday, ndipo tunaenda kuchukua mtoto wa Debra kutoka pale Mombasa bana. So guys, niko hapa hivi, niko na brother ya Debra na niko na brother ya Fei. Brother ya Fei alinipigia simu tena kwa mara nyingine akaniambia, bro, nyewe nimerealize hizi vitu ambazo nafanya si vitu ambavyo ni vya kawaida. Mimi ningependa nikuje tusuluhishe maneno, mtafutie kama ni pastor aenda akaniombea. Ni kama Fei sistangu ameniachia vitu ambavyo si vya kawaida. So nikamwambia, kama bro umerealize kufanya hivyo basi wewe kuja tuone mambo yatakuwaje. Unajua pastor hahitaji kitu chochote, atakuja kufanyia maombi. Wewe ukiamua kumpa sadaka pale ya kumappreciate utampa. Nikaona ni vema nikaleta na ndugu ya Debra hapa. Lakini yeye unajua kuna furaha bana. Una furaha gani bro?
Mazee mimi niko na furaha.
Ya nini? Ya nini?
Kwanza vile nimesikia Fei mazee alikufa.
Niliwaambia ladies and gentlemen, huyu jamaa tu ako na furaha.
Mimi niko na furaha mbaya sana. Mimi niko na furaha.
Njoo bro, njoo. Inakuaje? Kisaka alichukuliwa mochwari gani bro?
Si nilienda huko City Mortuary tuka confirm.
Ah, what the fuck is this? Hii ni nini sasa umekuja nayo?
Hii bado mimi na mourn sister yangu kwa sababu siwezi acha kumourn sister yangu, hata tukimzika lazima abaki tu rohoni mwangu mimi.
Lakini bro, acha nikuulize. Mbona uliamua kukuja na paka hadi mochwari?
Sasa yule paka
Ah, nataka useme tu ukweli bro. Ndio maana ukanipigia simu ukaniambia vitu ambavyo unazozifanya si kupenda kwako.
ile paka, acha nikuambie, ile paka nakwambia ni ukweli.
Sivyo ndo uliniambia kwanza? Ngoja. Sivyo ndo uliniambia, ulinipigia simu ukaniambia unafanya vitu out of your senses, ndio?
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa nataka uniambie ukweli bro. Yule paka alitoka wapi?
Yule paka ni kitu ilikuja kwa ndoto. Huyo paka alikuwa anaishi hapo kwa nyumba ya Fei. Sasa hiyo ni ikakuja kwa ndoto, nikaonyesha huyo paka lazima aende aone Fei mahali amelazwa, ndio akianza kupumzika apumzike salama. Sasa mi ilibidi tu nitimize, na ndio inafanya hadi mi ni mourn hadi saa hii mpaka siku yenye tutamzika. Hata tukimzika atabaki. Sikia huyu jamaa anacheka wala.
Eh?
Anacheka nini? Anacheka nini?
Wewe kuna baridi ladies and gentlemen, nakwambia kumenyesha sijui ni wapi.
Huyu si yule jamaa, huyu ni yule jamaa alikuwa anatetea Debra, si ni brother yake?
Wah. Ni huyu ni brother yake. Mimi ni brother yake eh. Hapo unataka aje?
So bro, uliamua kukuja tu na paka.
Ndio maana unafurahia. Paka. Si ulimuona?
Paka ni wa Debra.
Hapana, yule paka alikuwa anaishi kwa nyumba ya Fei.
Au ni ya Fei. Oh sorry, sijui mbona confuse majina Debra na Fei.
Fei.
So paka ni wa Fei.
Fei sistangu Fei.
Na ukakuja naye kwa mortuary.
Si ndio ilibidi.
Guys.
Ilibidi.
So bro, acha nikuulize in short. Kuna vile ambavyo labda pia uko na nguvu za giza ama za kishetani. Ndio naona watu wengi wamenipigia simu na niambia huyu jamaa ni mganga wa nani?
Zile mi si mganga.
Hii ni familia ya uchawi hii.
Acha mambo ya uchawi. Mi si mganga. Lakini zile nguvu kuna uwezekano niweze hata kuzimiliki kwa sababu vile inaendelea
Ray, unasikia jamaa kitu anasema?
vile
Anataka kumiliki hizo nguvu na ameniambia yeye anataka kuja kuombewa na Pastor Peter ambaye alikuwa anafanya maombi hapa.
nimesema kuna uwezekano, lakini
Ngoja, uliniambia nikutafutie pastor. Mimi nikaamua nikutafutie Pastor Peter yule ambaye alikuwa anafanya hapa mambo, sio?
mi hata niliinua mikono nitafutie pasta kwa sababu sasa nataka kuombewa, yani nataka
Yeah, acha kusema sasa kuna uwezekano aanze kumiliki hayo mali bro.
Jamaa unajua anakuwa so confused kabisa.
kuombewa hadi ikiwezekana niombe, hata ni ikiwezekana niweze hata kuomba msamaha kwa sababu vile mambo naona ikiendelea sio poa, lakini wacha kwanza tupumzishe sister yangu Fei.
Mimi hata niko sure hajielewi.
Unaweza omba msamaha tu.
Kwa sababu
Kama umenikosea niombe msamaha, mimi nitakusamea. Kama umekosea huyu as well, muombe msamaha. Ray kama umemkosea hivyo hivyo.
mimi nitaomba msamaha pastor, sijui atafika lini, kwa sababu ningependa niombee.
Pastor ako njiani bro. Pastor ako njiani.
Haina noma,
Akija atakufanyia maombi.
utanipigia simu nikuje, nitakuja mbio by the way.
Sio nataka kutoka tena.
Sitoki lakini niko hapa tu, niko around kwa sababu lazima,
Sasa lazima ungetengeneza haka kitu ukiweka sijui nini. Hebu nione kama imeandikwa aje.
Hadi mimi ndo nashindwa hadi brother Fei.
Brother Faye still mourning her sister. Hapo kaandika rest in peace Faye from your brother.
yeah.
Na mbona ukamua haka hizi vitu mbili ni za nini?
Brighton huyu jamaa uko sawa.
Ama pia umekuja na ushirikina brother?
Sio ushirikina, hii sio ushirikina bro, hii si ushirikina.
Mimi nakwambia huyu hayuko sawa.
Guys, director, hebu focus na hii kitu tujue hii ni kitu hiki ni kitu kipi?
I'm still mourning. I'm still mourning.
What is this, ladies and gentlemen? Hii ni kitu ya kawaida. Mbona ukamua, mbona ungekuja na karatasi labda basi useme ya kwamba umekuja kuandika hiyo karatasi ya kumuona about your sister's demise?
Ni ya kawaida, ni ya kawaida, ni ya kawaida. I'm still mourning.
Huyu hayuko sawa, uko sawa.
Mimi niko sawa, imagine. Chenye kinaniuma ni kuachwa na sister yangu. Hiyo kitu sijui kama itatoka kwa roho yangu.
Ah, sister yako ni venye alikuwa mbaya.
Maisha the rest.
Sister yako alikuwa mbaya na unafaa ukubali.
Sikatai hata kama alikuwa mbaya.
Unafaa ukubali. Sister yako alikuwa mbaya from the beginning. Sister yako amehangaisha watu wengi sana.
Imagine ingekuwa ni sister yako.
Sister yako ameuza watoto wengi.
Mi kuna mambo alikuwa anafanya basi sikuwa najua.
Kubali, kubali tu.
Mi
Kubali tu unyenyekee. Kama ni kuchange uchange tu mara moja.
kuna mambo ni kama kuna mambo alikuwa anafanya yengine, mambo yengine mi yani sikuwa naelewa kwa sababu kama alikuwa anauza watoto na hajawahi niambia.
Uache vitisho pia hata wewe.
Mi tangu ile siku tulimpea mawaidha huko kitambo, akaacha hizo mambo, hizo maneno akaachana nazo.
So sister yako ashakufa, ashakufa.
Sa
So unataka kufanya nini? So uende tu mzike tu roho safi na uache maneno mingi. Vitisho, vitisho, vitisho baridi, wewe sijui unataka kufanya nini?
hatuwezi mzika haraka hivyo kama kuku, kama mbuzi ama mbwa. Si ati akufe leo tumzike kesho. Lazima tumfanyie tambiko kadhaa hata huko nyumbani, huko ushago lazima afanyiwe tambiko kadhaa yani zile za huko nyumbani.
Hata niko sure Brighton, mimi naona huyu jamaa yuko sawa.
Mi niko sawa, wacha unishuku.
Hayuko sawa.
Mtu akiwa amekufa tena anafanyiwa kitu kingine.
Stop judging.
Alright, so bro,
Hayuko sawa.
Unajua na judge, una judge uso yangu, macho yangu, lakini
fanya hivi. So what you'll do, we naomba upumzike, nikuletea kitu kae ukingoja pasta.
Mpatie kiti akae.
Naweza pumzika, naweza keti nimngojee pasta,
Huyu jamaa yuko sawa.
Wacha nikuletea kiti bro.
lakini
Mimi naona hata ni kama unamtoa.
Let me bring this seat for you. Nakwanga nimeweka viti hapa juu. Pumzika hapa.
mimi siketi,
Aleko nataka kukaa bro.
Aweza hata mimi naweza kaa ba. Mimi kuna niko na furaha naweza kaa ba.
mimi siketi. Hii kitu nimeletea lakini siketi. Sijui imeletwa hapa na nani.
Hauketi? Ha?
Sijui imeletwa hapa na nani. Hii kiti. Ni wewe ulikuwa umeleta hapa?
So wache kama hutaki kukaa, so wache kiti. Mimi hata naweza
Siketi, siketi lakini huyu akaa, wacha akae.
kaa ba.
Lakini
Sikukomandi bro, usikae. Bro, sikukomandi ukae basi bro. Mbona unataka kukaa na umeniambia nikakuletea kiti bro.
keti, keti kama unataka kuketi. Wacha Aleki keti, mimi siketi.
Mbona unataka nikae?
Usijaribu kukaa.
Wewe mbona hutaki kukaa?
We keti kama ulikuwa unataka kuketi. Maybe umechoka. Haina noma, keti. Keti upumzike.
Ah, siwezi kaa. Hii uchawi unataka kunianzishia saa hii.
Hapana, si uchawi. Mimi sina uchawi. Lakini pia niko kwa ndoto, kuna vitu nilionyesha. Kuna pesa Fei alikuwa ameacha hapo. Sijui kuna coins alikuwa ameacha hapo, alikuwa amesema ati nilikuja nipe Aleki.
Pesa ngapi?
Anaweza kubali?
Ati
Hadi mimi nikubali.
Coins. Nilikuwa niletee huyu Aleki huyu.
So ulikuwa umeniletea nifanyie nini?
Anaweza kubali.
Umeniletea nifanyie nini?
Sasa nilisikia ni zako, mlikuwa na deni. Mlikuwa na deni?
Uko na ujinga sana. Mimi hakuna kitu naweza shika.
Hapana, si ujinga.
Kitu inaitwa ya mchawi, mimi siwezi shika kitu ya mchawi.
Si uchawi, si uchawi.
Acha nikwambie hivyo. Mimi nimekuambia tu hivyo. Nimekuambia hivyo bro. Mimi hakuna kitu naweza shika.
Utachukua ama uchukui, utachukua ama uchukui.
Hakuna kitu naweza shika. Ah, sichukui.
Mi sirudi na pesa yako, sirudi na hela yako mimi.
Sichukui, nimesema sichukui. Ah, sichukui.
bro, unalazimisha mtu achukue hela?
Unalazimisha nichukue?
Hii mi sirudi nazo.
Ah, sichukui.
Mi nilizipata hapo, zilikuwa zimeandikwa Aleki brother ya Debra. Unaona? Sasa kuna karatasi kalikuwa kameandikwa hapo kwa nyumba ya Fei.
Hii na ikikekelewa.
Nani alikuwa ameandika? Si ni wewe umeandika na hizi who wrote this one?
Hapana, hii
Nani ameandika hii?
Ni yeye ndo
ni mimi
Na mbona
ameandika, anakuja hapa kunipima.
hii ni mimi niliprint, lakini hii ilikuwa imeandikwa ni Aleki. Hizi kwa shika ni zako.
Check, fanya aje? Eh? Fanya aje?
Ah, shika pesa yako.
Ah, sikia, sikia bro, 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 so unisikize.
Shika pesa yako.
Fanya aje? Unaona hizo coin?
Shika pesa yako.
Enda hiyo kabla mwenye mtamchimbia, usitupe tu uko ndani mtu wangu. Mimi hakuna kitu nashika. Sawa?
Nizike mtu na pesa na ni yako na ilikuwa imeandikwa jina yako.
Kwani tulikuwa tumeandikiana deni na yeye?
Shika. Shika.
Sishiki.
Hela ni yako. Hizi coins ni zako.
Sishiki. Mimi hata unanisumbua hadi wewe.
Ushiki.
Sishiki.
Ushiki.
Hakuna, sishiki. Unalazimisha nishike?
so bro, unajua
Unalazimisha nishike?
Unataka uzipate kwa nyumba
bro,
Unanicommand nishike?
yako. Unataka uzipate kwa nyumba yako. Hizi. Hizi unakataa.
Sishiki. Mimi niko na imani siwezi zipata. Una ujinga sana.
Uzipate kwa mlango yako.
Unataka kunipatia vitisho?
Hizi. Hizi.
Vitisho ndio unakuja kunipatia?
Oscar, unajaribu kuongea nini Oscar?
Mimi sikupe vitisho.
Huh?
Wewe ndio usike sister yako buda. Uachane na mimi. Uachane na mimi na sister yangu tukae na amani, tukae na amani.
Nitamzika, nitamzika lakini shika hela yako. Shika coins zako, shika coins zako.
Sishiki.
Hizi ni zako.
Huwezi nilazimisha nishike kwenu.
Na sitaki kukurushia. Shika.
Ukiona, fanya aje?
Ah, shika tu, shika.
Fanya aje juu mimi nimeona uko na shida mingi. Enda zikusaidie.
Shika hii ni ya mimi sina shida.
Enda zikusaidie mtu wangu. Hata na ushakuwa mgonjwa already. Ushalipuka akili.
Ah, mimi si mgonjwa. Shika, shika doo yako.
Ah, wewe ushalipuka akili wewe. Mimi nipeleke wapi?
Shika doo yako. Utumie.
Acha ujinga bana. Acha ujinga.
Unakataa do na vile economy ni mbaya. Shika.
Brighton. Mimi naona huyu jamaa yuko sawa. Huko sawa kabisa.
Sushike kwa kuleta mayai.
Nimekwambia niko na shida njaa.
Shika kwa kuleta mandazi basi.
Usiendelee kuniongesha hapa wewe na kimadharau. Sitaki ujinga.
Shika hata kama utalipa fare kwenda kesho sijui wapi. Shika.
Huyu jamaa anajaribu kuongea nini by the way?
Namjaribu kumpea doo yake by the way.
Nimekwambia huyu jamaa ni mgonjwa. Aki, nimeamini wewe ni mgonjwa.
Mimi si mgonjwa. Acha kusema sema hapa mimi ni mgonjwa.
Nimeamini wewe ni mgonjwa.
Acha kusema sema hapa mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa.
Kama sister yako amekufa kwa kuwa mgonjwa, enda tu utulie.
Mimi si mgonjwa.
Enda tu utulie.
Mimi si mgonjwa.
Sasa unafanya nini hivyo by the way?
Mimi si mgonjwa. Mimi si mgonjwa bro.
Huwezi nistua, huwezi nistua.
Mimi si mgonjwa.
Huwezi nistua na vitu zenye umeniletea hapa hivi.
Siwezi kushtua.
Huwezi nistua.
Huwezi shtuka.
Bro, siwezi stuka. Kama Fei yako nistua, dada yako hakunistua.
Acha nizike. Shika. Shika.
So kuja
Unakataa? Eh?
niko sure hii madhara yenye iko hii Kenya unafaa upelekwe huko.
Mathare, mimi nipeleke Mathare.
Unafaa upelekwe Mathare.
Hiyo ni kisu uko nayo bro ama ni nini uko nayo?
Hapana, si kisu.
Nini wewe unajaribu kutoa?
Mimi sina kitu mbaya.
Eh?
Mimi sina kitu mbaya. Si umekataa do yako.
Pana unajaribu kutoa nini bro?
Hapana, simekataa kuchukua do yako.
Eh? Mbona jishika shika? Ama umekuja unataka kudunga mtu kisu hapa?
Simekataa. Hapana, hakuna kitu. Hakuna, hii ni nguo yangu.
Usijaribu bro.
Wewe unaona uko na shida mingi sana.
Mimi niko na shida.
Ah, uko na shida mingi sana.
Kuna shida.
Uko na shida mingi nakwambia ndugu yangu, uko na shida mingi.
Unaonekana kuna mdomo mingi.
Omboleza sister yako kwanza.
Kuna mdomo mingi kama mwanamke.
Omboleza sister yako, ache ujinga.
Kuna mdomo mingi kama mwanamke.
Aleko, huyu jamaa alikuwa amesema alikuwa anahitaji maombi.
Tena amefika hapa amegeuka.
Mimi nikapigia Pastor Peter simu, akaniambia anakuja.
Acha pasta akuje, lakini pasta akikuja niko sure akiniombea hata wewe utaombewa.
Sasa si utulie.
Wallahi.
Haina shida akiombewa bro.
Niko sure hata Aleki ataombewa.
Sasa for that reason I think itabidi umetulia, wacha mdomo mingi bro. Hata kama unasema Aleko pia kuna mdomo, wacha mdomo mingi, acha
Eh, uache
Unaona vile
vitisho, acha
mdomo mingi, mdomo mingi haiwezi kusaidia.
anafurahia kwa sababu sister yangu hayuko.
kufanya vitu ambavyo unafaa.
Unaona vile anafurahia kwa sababu Fei alikufa.
Eh?
Wala mpaka ana smile. Ana smile.
Yaani mimi nakwambia ni mtu mgani anaweza sikia Fei amekufa alie?
Hajui vile na feel.
Ni mtu mgani anaweza sikia amekufa alie? Hey!
Aleko unaongea design fulani hadi mimi nasikia eh.
Hivyo ndivyo nafurahia.
Eh?
Sure, hivyo ndivyo nafurahia.
Hata natoka hapa niende nipige sherehe. Napiga sherehe.
Naenda kupiga sherehe na si weekend.
Kwanza nikisikia Yesu amekufa hivi, napiga sherehe mtu wangu, acha nikwambie.
Unapiga sherehe na si weekend.
Napiga sherehe.
Eh?
Kwanza venye hata nimelala huko moja, mimi naendelea na kupiga sherehe.
Unapiga sherehe na si weekend.
Kwa lazima iko na lazima iko weekend.
Aleko lenga hiyo story tu. Juu lenga tu hiyo story bro.
Aleko. Hey.
Kaa ungoje, kaa ungoje.
Unataka unyamaze, wacha Aleko akae kwa sababu wacha keti, keti basi, keti.
Ka hapo ngoje pastor bana.
Aleko. Aleko.
Mbona na nyongo ama nini bro? Bro umefanya nini hapa wallahi?
Aleko. Aleko. Umekuja na anointing bro. Aona vile anatoa mate. Umekuja na anointing. Eh?
Wapi na nimesahau kwa nyumba bro wallahi.
Aleko.
Sasa nini namnyonga?
Aleko.
Tusaidie mwenzako nani bana?
Bro, umemfanyia nini bro?
Wacha pasta akuje, wacha pasta akuje. Wacha pasta akuje.
Umemfanyia nini bro? Aleko. Aleko.
Acha pasta akuje.
Kwani ananyongwa? Ah, nani bana saidia huyu jamaa bana. Ah, bro hapana.
Sasa tulete Bible bro.
Acha pasta akuje. Sasa inaweza keti. Sasa inaweza keti mimi.
Bro saidia huyu jamaa please manze.
Sasa inaweza keti.
Ah, hata nimeshinda kuna huyu jamaa.
Ray, sasa inaweza keti. Sasa inaweza keti nipumzike ningoje pasta. Sasa hii naweza keti ningoje pasta.
Bro unasikia aje? Ah, bro manze saidia huyu jamaa bana.
Sasa hii naweza keti ningoje pasta. Wacha nikwambie. Naweza keti ningoje pasta.
Hadi sijui kamera umefanyia nini haitaki kurekodi hizi vitu unafanya hapa.
Wacha ningoje pasta. Sasa niko na nguvu ya kungoja pasta.
Aleko. Aleko unasikia aje?
Muokoe. Muokoe ni huyo.
Ah, bro manze bana. Sasa saidia huyu jamaa manze.
Sasa nimsaidie nimpeleka wapi?
So umemfanyia nini?
Nimsaidie nimpeleka wapi?
So umemfanyia nini like seriously?
Nimsaidie nimpeleka wapi? Mpaka anatoa machozi. Anatoa machozi hadi. Sasa alikuwa anafurahia sister yangu ameenda.
Bro unasikia vizuri huyu jamaa akisikia hivi?
Sister yangu amepass. Sasa alikuwa anafurahia sister yangu amepass.
Bro. Aleko. Aleko. Ni nini? Aleko.
Sasa inaweza keti ningoje pasta.
Aleko. In the blood of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of blood of Jesus Christ.
Sasa inaweza ngojea pasta.
Aleko. Tulia bro. In the name of Jesus Christ. Tulia.
Sasa inaweza ngojea pasta.
Tulia Aleko. Aleko tulia.
Wacha ningoje pasta.
Aleko. Aleko. Aleko.
Wacha ningoje pasta.
Aleko. Aleko. Bro. You can't do this bro.
Hapana, sijafanya chochote.
Hautafanya hivi bro.
Sijafanya chochote.
Hautafanya hivi. Hautafanya hivi bro.
Umekuja
Brighton, sijafanya chochote.
Hautafanya hivi bro. Aleko, in the name of Jesus Christ, in the blood of Jesus Christ.
Sijafanya chochote Brighton.
Be okay bro. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sijafanya chochote.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Amka, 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 amka.
In the name of Jesus.
Amka. Amka, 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 amka. Amka, amka. Siamke. Si ulikuwa unafurahia sister yangu amepass. Siamke, amka, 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 amka.
Bro.
Amka, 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 amka.
Bro, hii ni upuzi gani umefanya sasa?
Sasa inaweza keti. Sasa inaweza pumzika ningoje pasta, imagine. Sasa niko na nguvu. Sasa niko na nguvu, naweza ngoja pasta.
So bro yuko pia kuna mashetani, si ndio?
Mimi sina mashetani, wacha ningoje pasta akuje kwenye hizo maneno.
Sasa ni umefanyia huyu jamaa like serious. Ulikuwa umekuja kufanya hii kitu hii ndio umepiga Brighton simu kuja ufanye like serious.
Hakuna. Hapana. Nilikuwa hata mimi sikuwa najua kama Aleko ako huku.
Sasa juu ni simtoe basi hizo mavitu zenye umemwekea tena.
Amka, amka. Sauti yake kwani imeenda wapi? Sauti yake imeenda wapi? Sasa alikuwa na mdomo mingi nikamwambia ache mdomo.
Bro, pigia mkali simu.
Na bro nime eh?
Pigia daktari.
Daktari mimi naye nitampigia.
Pigia daktari simu.
Nitampigia for real.
Si mlikuwa mnaita pasta, kwani mnaita daktari tena? Acha
Pigia daktari simu.
Jifanye mkali bro, jifanye mkali, sawa?
daktari akuje.
Jifanye wewe ni mauru.
Aleko.
Acha akuje.
Aleko. Kaa bro. Kaa bro. Aleko. Aleko.
Hello.
Aleko.
Hello.
Aleko.
Namba yake inaniambia iko busy. Napiga nasikia ni nini inaniambia iko busy.
Aleko. Hebu mtext WhatsApp. WhatsApp ndo anakuanga very active.
Sawa.
Aleko. Aleko. Unafeel aje? Yaani umefanya mwingine bubu?
Hapana, sauti yake imeenda wapi?
Eh?
Mimi sijachukua sauti yake.
Bro.
Hakuna kitu nimefanya, nimefanya aje?
Oscar. Umeamua kufanyia mwingine hivyo?
Hakuna kitu nimefanya.
Eh?
Hakuna kitu nimefanya. Siamke, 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 siamke.
Hii kitu kumbe haikuwa ni ati ni ana nini tu.
Kumbe kitu umetengeneza madawa bro. Hii kitu umetoa wapi jua uko nayo hapa?
Hapana, sina dawa, sina dawa, sina dawa.
Hii kitu ndio alikuwa nayo moshari.
Hii alikuwa nayo mochari hii.
Eh?
Hii ilikuwa ya kuzidikisha sister yangu.
Sasa hizi ndio umempiga nayo na ndio hii ndio imefanya kanini hapo.
Amenguzwa tu nayo nikitoa hapa.
Ah, sasa tumkuze basi mrudishe sauti.
Si ati sijampiga.
Tumguze nayo.
Wallahi, huyu ni huyu jamaa unafanya hivyo.
Mkale ananiambia kwa
Hapana.
Brother Mkale ananiambia kwa busy kidogo lakini anani call back.
Siongee basi.
Oscar, by the mbona unafanyia mwingine hivyo bro?
Aongee, aongee, aongee.
Aleko. Aleko.
Unashikilia nini hapo?
Hey.
Lia nini hapo? Kwani umefanya? Kwani umefanya nini?
Unanyongwa ama uko sawa? Eh?
Nini?
Ni wapi unasikia vibaya? Hebu guza.
Nini?
Unasikia unavurutu?
Sauti iko wapi? Sauti iko wapi?
Aleko. Aleko. Kuja daktari, daktari anakuja saa hii.
Amka basi, ongea, ongea. Ongea. Ongea basi.
Anaambia kwa nini alikuwa busy lakini anakaa mjini mimi nimempigia anakuja.
Daktari wenu mgani?
Oscar umejiweka kwa hii story.
Mnapiga
Oscar umejileta kwa hii story.
Umekuja hapa kwa uzuri na
Unasema daktari mgani wewe?
I thought wewe ni mtu mzuri.
Mimi ni mtu mzuri, unaita daktari mgani kwani? Mnasema daktari mgani aitwe?
Oscar uta regret na hii kitu unafanya. Acha tukuone saa hii
Wewe.
Usijaribu kunipoint.
Oscar.
Mimi sikupoint, wacha niweke hapo kwa mfuko kwanza.
Usijaribu kunipoint bro.
Wacha niweke kwa mfuko.
Aleko songa kidogo.
Wacha niweke kwa mfuko.
Usijaribu kunipoint na hiyo kitu bro.
Shika Bible tu, mimi sikupoint, wacha niweke kwa mfuko hata itulie hapo. Wacha nikuambie Brighton.
Acha ushindwe katika jina la Yesu bana. Ushindwe mapepo mbaya ishindwe uende nayo bana.
Wacha nishindwe, lakini wacha nikuambie, let me warn you right now. Eh? Sahi hata huyu daktari yenu mnaita.
Sasa kupea time uongee, ushindwe wewe ni pepo mbaya bro.
Hata huyu daktari yenu
Ushindwe kabisa katika damu ya Yesu Kristo bana, ushindwe.
wacha nikwambie Brighton.
Ushindwe kabisa wewe.
Brighton, niangalie, niangalie macho kwa macho.
Ushindwe, sikuangalii, siwezi kuangalia bro.
Niangalie.
You don't command me. Ushindwe katika jina la Yesu bro.
Niangalie.
Ushindwe kabisa.
Niangalie vizuri. Hata huyo daktari yenu mnaita.
Siwezi katika jina la Yesu ushindwe bro.
Huyo daktari yenu mnaita. Eh?
Ushindwe katika jina la Yesu.
Nitapambana na yeye saa hii. Huyo daktari nataka akuje ni mface, face, face on face. Saa hii nitapambana na yeye walai. Sikufichi. Na kijana yenu ni huyu.
So ile kitu umepigia Brighton simu kuja ufanye.
Wacha hata wewe kuongea wewe. Wewe hata sijui na shoot nini. Hata kijana yenu mnasema mpelekeni kwa huyo daktari wenu au mpigie. Ni huyo. Mimi nimeenda. Mimi nimeenda.
Acha kunipoint, ushindwe katika jina la Yesu.
Mimi nimeenda. Brighton, nimekwambia Brighton.
Ushindwe katika jina la Yesu bana. Ushindwe, ushindwe pepo mbaya, ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe kabisa bana.
Nimekwambia huyo daktari yenu mnaita. Sasa tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Walai. Tutapambana mpaka jioni. Kutoka asubuhi hadi jioni. Mnashinda mkiongea nini hapa? Kijana yenu ndiye huyu. Mchukue mpeleke hospitali ama mwite huyo daktari wenu mnasema. Huyu mnasema ni mkali. Nimekwambia Brighton na nimeenda. Brighton, nisirudi hapa tena.
Ushindwe pepo mbaya wewe.
Sawa. Na nisirudi hapa tena Brighton.
So unajua jamaa kila kwa hivyo jia nini?
Wacha vitisho bro.
Lena vitisho zake.
Chukueni kijana yenu.
Fanya mwingine akue vizuri.
Hata wewe Ray, mchukue kijana yenu mbebe mpeleke huko hosi ama
Wewe unaongea na nini sana na sawa.
sirudi hapa tena kwa sababu hizo maneno.
Sawa.
Wacha nikashughulikie sister yangu. Na nimeenda Brighton. Umenisikia?
Ebu sasa unamfanya kama ongee bro.
Hapana, nyinyi mchukue mrudishe hiyo sauti. Mimi nimeenda. Nimeenda. Hata huyo nasema huyo daktari yenu mnaita. Wacha tukutane naye hapo kwa njia. Nimeenda na ni hivyo ni nimeenda.
Si uende, ni unashinda umeenda umeenda.
Good night, nimeenda good night.
Sawa.
Ni hivyo.
Unajifanya na kanyaga sasa eti wewe ni mwanaume. Unaona vile unafanya za ujinga tu.
Toka hapa uende. Nini unajaribu kutishatisha hapa watu?
Kumbe familia yote ni wachawi bro.
Watu ni wachawi, si ati ni nini. Ananitishia mimi nadhani mimi naweza muogopa. Si afanye ile kitu anafanyaga akiwa amekasirika.
Hebu kati nimpigie daktari bro. Amesema aje?
Amesema ako busy lakini acha tusikie vile ata nini atarespond eh.
So tumngoje.
Sema ako busy.
Aleko, acha kulia bro. Acha kulia bro. Aleko acha kulia. Aleko please bro, acha kulia. Aleko acha kulia.
Huyu jamaa ameniboa walai.
Aleko acha kulia bro. Aleko. Aleko acha kulia. Shika hii Bible bro, acha kulia. So guys, maze acha nione itakuwa aje. Huyu jamaa alikuwa amesema anakuja cut director.